Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Siku chache zilizopita nilikufahamisha kuhusiana na Esma Platnumz, dada halali wa Diamond Platnumz ambaye alivalishwa pete ama alivishwa pete ya uchumba na jamaa ambaye nafikiri kwa haraka mimi sikuweza kumfahamu, lakini ni mtu ambaye watu wanasema ni mtu ambaye ana fedha zake. Kwa hiyo aliweza kufanikiwa kuvishwa pete ya uchumba. Siku chache sana zimepita, ni siku kama nne hivi ama siku tatu hivi zimepita toka ambavyo ilianza kuweza kusambaa hiyo taarifa ama information ambazo zinahusisha Esma Platnumz kuweza kuvalishwa pete ya uchumba. Sasa baada ya pete ya uchumba, kinachofuata siku zote huwa ni harusi, ama watu wengi huwa wanatarajia ama wanategemea kuweza kuona kwamba aliyevalishwa pete basi anaolewa ama kuwekwa ndani na huyo mume wake ambaye anakuwa ameweza kuweza kumvalisha pete. Taarifa nilizonazo ni kwamba rasmi tayari Esma Platnumz ameshakwisha kuweza kufunga ndoa ama kufunga harusi mara baada ya kuweza kuvalishwa pete ya uchumba siku chache zilizopita kama ambavyo nimekuambia kupitia hapa Dan D TV. Wa kwanza ni wewe utakuwa kuweza kufikiwa nazo zote hizi, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo nikwambie big up to you, kwa sababu zitaendelea kuweza kukufikia nyingi zaidi ambazo bado tunazo. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbu, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. How you doing? Twenzetu sawa, na nipo live kupitia hapa Dan D TV. Nilikujuza hapa ama taarifa ilitoka hapa hapa Dan D TV ya kumhusu Esma Platnumz kuvalishwa pete ya uchumba ama kuweza kupewa kuwa engaged, niseme hivyo kwa lugha ya Kiingereza, pengine naweza tukaelewana vizuri zaidi ama kwa uharaka zaidi. Na taarifa ambazo zilikuwa zikieleza kwamba inawezekana kwamba amefanya vile kwa ajili ya kuweza kumkomoa Petit Mane ambaye ndiye alikuwa mpenzi wake, lakini pia ndiye baba wa mtoto wake. Nafikiri wana watoto kadhaa ambao wanao, na kuna wakati waliachana, baadaye wakaja wakarudiana, na kila mmoja akawa akizungumza, akiulizwa anasema kwamba walikuwa wanapendana. Kwa hiyo japo kwamba kila mtu alikuwa anaendelea na mishe zake, lakini ule upendo ulikuwa haujawahi kufutika. Walikuja kurudiana hapo katikati, lakini sifahamu kwenye mahusiano pia kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo huenda kuna mahali tena waliweza kuvurugana na maisha yao na nini, na penzi tena likavunjika, ama mahusiano hayo yakaenda kombo. Sasa baada ya mahusiano ya kwenda kombo kati ya Esma Platnumz pamoja na Petit Mane, siku chache ili trend video baadaye kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na zungumzia sana sana Instagram kule nchini, na zilikuwa zikimwonyesha Esma Platnumz akivalishwa pete hiyo ya uchumba ama akisherekea hiyo kuvalishwa pete ya uchumba. Na inatajwa kwamba watu kadhaa ambao waliweza kuweza kuhudhuria ama waliweza kuweza kupewa mwaliko wa kuweza kushuhudia tukio hilo ambalo lilifanyika siku chache sana. Sasa kupitia kwenye mtandao wa Instagram, ukurasa rasmi kabisa ambao una blue tick inazungumzia page ambayo iko verified, na hii ni page ya Queen Darleen. Huyu ni dada yake pia na Diamond Platnumz ambaye ameandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake na kusema kwamba mashallah, mdogo wangu, Mungu akusimamie kwenye ndoa yako, I love you. Then aka mention, then akaweka emoji za kopa hivi, halafu akaweka emoji za mikono ambayo ni kama mtu anashukuru hivi. Nikizungumzia emojis nafikiri watu wengi wananielewa zaidi. Na alafu akamalizia kwa kumention Esma Platnumz, na Esma Platnumz ameshukuru hapo ama alipita hapo na kuweza kumshukuru Queen Darleen kwa kile ambacho amekiandika. Na Queen alichokiposti anaonekana akizungumza kwenye video call na Esma, ama walikuwa wakizungumza kupitia video call kati yake yeye pamoja na Esma Platnumz, na ameweza kuweza kushare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo rasmi harusi imefungwa ama ndoa imefungwa.
Wale waliosema kwamba hataolewa tena, hatimaye aibu kwao, ameolewa tena kwa mara nyingine Esma Platnumz, na imepitishwa na Queen Darleen amethibitisha kuhusiana na hilo kwamba deal done, ama kile ambacho kilitokea siku chache baada ya kuvalishwa pete, hatimaye tukio limeweza kuweza kukamilika. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Andika then nitapitia baadaye na kuweza kufanyia kazi. Join kwa kusubscribe, wa kwanza kuweza kufikiwa nazo taarifa zote utakuwa ni wewe kama ukifanya hivyo. Kingine ambacho ungependa kuweza kushare na mimi, basi unaweza kunimention au kunifollow kwenye Twitter pamoja na Instagram, andika REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili, yani Real Boy Eva, ndivyo ambavyo inasomeka hivyo.